Bibi Aziza alipata kupokelewa na wadogo zake wakiuliza hivi, dada yuko wapi mama? Bibi Aziza akapiga Kiswahili akamwambia bado sijampata, ila naamini wadogo zangu nitampata mama yetu, tafadhali nyinyi nendeni mkapumzike. Wadogo zake wakaenda kupumzika. Sasa Bibi Aziza kuna kitu alitaka kuambia wadogo zake, ila akawa anashindwa. Wadogo zake walijua hilo kwamba kuna kitu dada atakuwa anaficha. Bibi Aziza akamwambia tafadhali naambieni mniache niwe peke yangu. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devan alikuwa anaenda kukabidhi mali za watu ambazo alikuwa anazimiliki kwa muda mrefu, lakini baba yake alikuwa kabisa hajaafiki jambo la mwanae. Bwana mkubwa Aras akatokea akamwambia, jamaa wangu, nishakuhakikishia ulinzi, kila kitu kipo fresh, kila kitu yani kipo poa, security camera, kila kitu nimekeka pahala pake. Bwana mkubwa Aras alikuwa anataka kumlazimisha kumpa msaada bwana mkubwa Devran ili mradi tu aweze kupata uaminifu wa Devran kwa kusema kwamba hata yeye mwenyewe ni mtu mbaya, ni mtu mafia. Hasa kwa upande wa pili, mama Zunkaya alimuuliza hivi, Aziza, ni kweli mama yuko hai? Akamwambia ni kweli mama yuko hai na nimemuona kabisa. Hasa huyu mama Uzunkaya anajifanya na uchungu naye, akati yeye mwenyewe ndo alimtuma Yavuzi akamuue. Hasa wakati anaendelea kubembezana bembezana, yule mama akawa anajutia kile kitendo. Bibi Aziza akapigwa simu na Deva akamwambia hivi, tafadhali naomba mjiandae wewe na Jemo tuweze tukamchukue mama yenu, kwani leo kila kitu naenda kukiweka sawa. Akamwambia sasa bibi yake yule Uzunkaya kwamba mimi na Jemo tutaenda kumchukua mama yetu, tafadhali naomba ubaki na ndugu zangu na usiwafanye chochote, uaminifu wangu wote uko juu yako. Hasa yule mama Zunkaya akabidi amcheki mwanaye Yavuzi, mpigie apokee, akamtumia message akamwambia hivi, Bara yuko mzima. Sasa mama Uzunkaya akapigiwa simu na mwana, akamwambia unachosema mama ni kweli? Akamwambia ni kweli mwanangu, Bara ni mzima, tafadhali usifanye chochote mpaka mimi nitakapokuambia. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devan akana ongea na huyu Aras akamwambia kila kitu kipo fresh. Devan akaenda zake kupanda gari. Sasa hawa wawili kumbe mpango wao ni kumuua Devan, kuchukua bidhaa zao, alafu kumrudishia Aziza mama yake. Wakati endelea kufanya hivyo, walikuwa wanapanga kabisa kumwacha Aziza abaki yatima. Huyu bibi akamwambia tafadhali nakuomba tuzingatie mipango yetu. Baada ya kupanga ile mipango, wakaanza msafara kuondoka. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Jemo alienda kumchukua dada yake ili aweze kuenda kumchukua mama yao. Jemo akaanza kumwambia dada, usiwe na wasiwasi, tutaweza kumuokoa. Sasa mama Uzunkasi akafika pale akamwambia hongereni. Akamwambia dada, huyu naye anajua? Anambia ndio anajua. Sasa wakati tunaendelea kuongea ongea, mimi akamwambia jamani, tunashajua wapi tunapoelekea tayari, ramani ishatumwa. Hasa huyu mama Uzunkaya akampa taarifa mwanaye ni wapi wanapoelekea kina Aziza. Kwa upande wa pili, mama yake na Hashmit alikuwa anabugia vitu vyenye sukari ili mradi afe, kwa sababu bwana mkubwa Hashmit ataki ndoa ya mama yake pamoja na Osman Bey. Mama Yusuf akamwambia hivi, sikiliza, kama Hashmit apende achana naye, ni takataka huyo, ni debe tupu. Osman Bey kama kweli nakupenda hatuweza kukubali kukupoteza.